Ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo ninazungumzia tatizo la ngozi ya korodani kuwasha pamoja na kuvimba. Tatizo hili linasababishwa na nini? Kabla ya kutazama video hii mpaka mwisho, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tatizo hili linasababishwa na sababu nyingi, lakini leo katika video hii nitataja zile sababu kuu au sababu kubwa kabisa. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha tatizo hili ni maambukizi ya fungus au nazungumzia fungal infection. Moja ya dalili kubwa ambayo unaweza kukutana nayo endapo una tatizo hili la maambukizi ya fungus ni kupata muwasho sana kwenye eneo hili la korodani, ngozi hii kuwa nyekundu au nyeupe, kupata harufu isiyo ya kawaida kwa baadhi ya watu. Unapopata maambukizi ya fungus sehemu hizi za siri, unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili au dalili hii ya muwasho sehemu hizi za korodani. Lakini sababu nyingine kubwa ni mzio au allergy. Ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia tatizo hili, lakini sababu nyingine kubwa ni mzio au allergic reaction, na hii huweza kutokea kutokana na matumizi ya sabuni kali au detergent, manukato au baadhi ya mafuta ya kupaka. Huweza kusababisha reaction kwenye mwili wako au huweza kusababisha hali ya mzio na kupelekea dalili hii. Lakini sababu nyingine ni maambukizi ya bakteria. Wako bakteria mbalimbali ambao huweza kushambulia eneo hili, na mojawapo ya dalili ambazo huweza kutokea ni kupata dalili hii ya muwasho, lakini pia dalili hii inaweza kuambatana na maumivu, uvimbe, usaha na kadhalika. Lakini sababu nyingine kubwa ni joto pamoja na jasho kupita kiasi. Unapopata hali ya kuvimba na kuwasha hasa katika maeneo haya yanayosababishwa na kuvaa nguo zinazobana sana pamoja na kutokana na hali ya mwili kuzalisha jasho kupita kiasi. Kwa kuvimba na kuwasha hasa hasa katika maeneo haya kutokana na kuvaa nguo zinazobana sana huweza kupelekea pia hali hii ya muwasho. Lakini pia dalili hii inaweza kutokana na kuzalisha jasho kupita kiasi mwilini. Kwa hiyo joto na jasho pia huweza kuchangia hali hii. Yapo magonjwa mbalimbali pia ya zinaa, sexual transmitted diseases. Magonjwa ya zinaa pia huweza kusababisha hali hii, hasa hasa kama vile sehemu hii ina vidonda, unaambatana na dalili nyingine kama vile usaha, kupata maumivu wakati wa kukojoa, pamoja na dalili zingine huweza kujitokeza. Lakini magonjwa ya zinaa au sexual transmitted diseases huweza pia kuchangia hali hii. Majeraha madogo. Yapo majeraha pia ambayo yanaweza kutokea kwenye eneo hili yakasababisha hali ya kujikuna kupita kiasi, na hali hii huweza kusababisha ngozi kuvimba au kuwa kama imeungua. Hii ni dalili nyingine ambayo huweza kujitokeza kutokana na hali ya majeraha au mishubuko kwenye eneo hili. Hizi ni sababu kubwa kabisa ambazo huweza kuchangia tatizo hili. Lakini ziko dalili zingine za hatari mbali na hii ya muwasho. Endapo hali hii au dalili hii ya muwasho huambatana na maumivu makali ya ghafla, hakikisha unamuona daktari au unaongea na wataalamu wa afya. Lakini pia inaambatana na hali ya kuvimba upande mmoja kwa kasi zaidi, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya haraka zaidi kwa ajili ya msaada. Lakini pia endapo dalili hii inaambatana na homa, ute au kutoa usaha, lakini pia hali ya uvimbe au kuona kitu kigumu ambacho si cha kawaida, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya kwa ajili ya msaada zaidi. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo ziko kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena.